Ibrahim Abdullah Bacca, kesho siku muhimu, mchezo wa nusu fainali dhidi ya Ihefu. Nini ambacho unaongea na wananchi kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huu muhimu?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru wana Arusha, washabiki, wadau na wapenzi wa mpira kwa kujitokeza kwa wingi kutupokea. Lakini kesho panapo hai na majaliwa tunaenda kucheza mchezo wa nusu finali. Wana Arusha, tunahitaji support yenu, kwani ni mchezo muhimu kwetu na ni mchezo ambao tuna malengo nao. Nadhani kila mtu anaelewa hilo. Nadhani ni wakati wa kujitokeza kwa wingi mashabiki wetu wa Arusha pamoja na wadau.
Yeah, mapokezi yamekuwa makubwa na matumaini ni makubwa sana kwa wananchi. Ihefu sio timu mbaya, wamefanya vizuri na jinsi ambavyo wameweza kubadilisha msimu wao. Nini kinakupa hali hii ya kujiamini dhidi yao kesho?
Nadhani ni hali ya kwenda kupambana kwa sababu kila timu inakuja kwa ajili ya kupambana, na sisi kama wachezaji hapa tumejiandaa vizuri na nadhani hakuna majeraha mpaka sasa. Lakini kama nikiwa mmoja wa wachezaji, nadhani na nitakapopata nafasi ni wakati wa kuitumikia, wa kujitoa na kuweza kuisaidia timu yangu kupata matokeo kesho na bila kuruhusu goli. Nadhani mechi ya kesho inahitaji ushindi, haihitaji pointi.
Zungumza na wananchi ambao wako mkoa wa Arusha na walioko mikoa ya jirani kwa ajili ya kutupa support siku ya kesho.
Nadhani hii ni fursa na ni wakati wao kujitokeza kwa wingi, kwa sababu ni mara chache tumekuwa tukija sehemu kama hii Arusha kwa sababu ya mipangilio ya ligi, lakini ni wakati wao na tunahitaji support yao kama nafasi ya ushindi.